Kongamano la maafisa wakuu serikalini limeng'oa nanga katika hoteli ya Mount Kenya Safari Club mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kongamano hilo linawaleta pamoja mawaziri, makatibu na wa wizara na washauri wa rais kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo uchumi. Mada kuu ya vikao hivyo vya siku nne ni kupanga mikakati na taratibu za serikali mwaka huu wa 2023 na kuwaleta pamoja maafisa wakuu ili wafahamiane. Na kama unavyojua kwamba jambo kama hili mwenzetu mhariri wa masuala ya kisiasa Bwana Francis Gachuri amelivalia njuga, hivyo basi ameamka asubuhi na mapema kuhakikisha kwamba atafika kabla viongozi wafike. Na Francis Gachuri, ni mwaka mpya, mambo mapya. Na jana ukisikia katika mahojiano ya rais na baadhi ya wanahabari kutoka vyombo tofauti, alisema kwamba mojawapo ya ajenda ni kuhakikisha kwamba wanayofanya mawaziri yanaoana na ajenda walizokuwa nazo wakati wa kampeni na ahadi walizowapa wananchi. Je, labda kufikia sasa ni yapi ambayo wanamnyima usingizi ambayo angepanda mawaziri hao wayafanyie kazi kikamilifu?
Nam, asante Rashidi. Kutoka hoteli ya Mount Kenya Safari Club. Hapa ndipo viongozi wakuu serikalini wanapokongamana na walianza kuingia hapa mapema tena sana kuanzia mwendo wa saa 2 saa 3 hivi. Wengi walikuwa wameshafika hapa, wengine walikuja jana usiku ili wawe tayari kwa kikao ambacho kitakuwa cha siku 4 kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi, ambapo Rais William Ruto mwenyewe, naibu wake Rigathi Gachagua na vilevile mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na mawaziri, makatibu wa wizara na washauri wa rais kuhusu masuala mbalimbali wanakongamana hapa ili waweze kupanga ratiba ya matukio na taratibu za serikali mwaka huu wa 2023. Na vilevile pia kuna masuala mazito sana ambayo yanawazonga wa Kenya, ikiwemo swala la gharama ya juu ya maisha. Ni mojawapo wa masuala ambayo yameorodheshwa kwenye ratiba ya yale ambayo yatakuwa yanajadiliwa na viongozi hawa wakuu katika serikali ya Rais William Ruto. Kumbuka Rashidi, ni mara ya kwanza viongozi hawa wote wanakongamana mahali pamoja kwa sababu waliteuliwa mwaka uliopita mwishoni, mawaziri na vilevile makatibu baadaye. Kwa hivyo nafasi hii ambayo wanayo sasa ama kongamano hili la siku 4 linawapa nafasi ya kufahamiana, kuelewana, kuelezana yote ambayo yanafanyika katika wizara mbalimbali ili waweze kuianisha taratibu hizo katika serikali nzima. Kwa kimombo wanasema collective responsibility. Na vilevile pia kumbuka kuna masuala baadhi ambayo yanaoana, kwa mfano taratibu za Wizara ya Afya, taratibu za Wizara ya Hazina ya Kitaifa, taratibu za Wizara ya Maji, taratibu za Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Haya yote kujaribu kuyawianisha pamoja. Kwa sasa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi yuko ni miongoni mwa ama ndiye afisa wa ngazi ya juu zaidi ambaye yuko kwenye mkutano huo, na vilevile mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei na katibu katika baraza la mawaziri Mercy Wanjau ni baadhi ya tu wale ambao wamefika. Mawaziri tele nimewaona hapa, makatibu na vilevile washauri wa rais. Kongamano hilo lilifunguliwa mapema asubuhi na Felix Koskei, mkuu wa utumishi wa umma, ndiye aliyetoa hotuba ya utangulizi kuweza kuwafahamisha wale ambao wanahudhuria ni masuala gani ambayo watakuwa wanayapa kipaumbele, unaweza kusema agenda setting. Na punde baadaye mshauri wa rais kuhusu masuala ya usalama wa kitaifa Bi Monica Juma akapata nafasi ya kueleza mawili matatu kuhusu mpangilio wa serikali, taratibu za serikali na swala nzima la usalama. Kisha baadaye akafuatwa na mwenyekiti wa tume ya wafanyikazi wa umma Public Service Commission Balozi Anthony Muchiri ambaye alikuwa anatoa hotuba yake ama alikuwa anawaeleza hawa viongozi, mawaziri, makatibu wa wizara na vile vile washauri kuhusu taratibu na jinsi wafanyikazi wa umma watakavyosaidia katika kufanikisha miradi na taratibu za serikali na vile vile kuafikia yale ambayo Wakenya walikuwa wameahidiwa kupitia manifesto ambayo Rais William Ruto wakati huo akiwa mgombea urais alizindua na zile ahadi ambazo alitoa. Kwa hivyo kuu ambalo linajadiliwa hapa ni swala nzima la gharama ya maisha na vile vile miradi ya maendeleo na vile vile kuianisha taratibu za serikali na swala nzima la uchumi. Hapo kesho kulingana na ratiba ambayo nimeiona Rashidi, watakuwa wanayatilia mkazo sana masuala ya uchumi. Kumbuka uchumi kidogo umekuwa tatizo kwa wengi, gharama ya maisha, pesa mfukoni, Wakenya wengi wanalalamika kuhusu masuala kama hayo. Kwa hivyo zipo taratibu ambazo naona zimeorodheshwa kujadiliwa hapo kesho, na baadhi ya wale ambao watakuwa wanatoa hotuba zao hapo kesho ni waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u. Na kisha baadaye siku itakayofuata kutakuwa na nafasi ya uongozi.
Wa bunge, yani kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na vile vile mwenzake katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot, vile vile pia watakuwa wanatoa hotuba zao kwa mawaziri, makatibu wa wizara na washauri wa serikali kuhusu nafasi ya bunge kufanikisha sheria ambazo zitawezesha serikali kutimiza zile ahadi ambazo zilitolewa wakati wa kampeni na zilizoorodheshwa kwenye manifesto. Kwa hivyo ni masala mengi. Rais bado hajafika, naibu wake bado hajafika, lakini wanatarajiwa majira ya jioni jioni ama kesho asubuhi ili waweze kuungana na wale ambao wanahudhuria kikao hiki kuendelea kujadili yale ambayo ni ya umuhimu zaidi ambayo yameorodheshwa kwenye ratiba hii ya kongamano hili la siku nne. Rashidi.
Na kwa ufupi tunaweza sema kwamba labda pengine kikao jinsi ambavyo umetueleza kwa makini kwamba baadhi ya zile wizara kuna mawaziri wengi, lakini zile wizara ambazo hivi sasa ndizo ambazo wananchi wanatarajia kuhakikisha kwamba zinawarahisishia masuala mawili matatu, wanatoa mipango yao na waliopo na watoa ushauri wao kuhakikisha kwamba tukishamaliza kikao cha siku nne tutakuwa na mwafaka kwamba kidogo wananchi watajua kama ni gharama maisha itapungua vipi, kama ni uchumi utaimarika vipi. Kwa ni kama kwenda kubadilishana mawazo na baadaye kumpa Mkenya sio tu ahadi, lakini kumpa suluhisho katika ahadi aliyopewa wakati wa kampeni.
Naam, Rashidi, kweli, kwa sababu ahadi zishatolewa. Kwa hivyo yale ambao Wakenya wanatarajia ni utekelezaji. Sasa kile ambacho kulingana na wale ambao wanahudhuria mkutano huu wanasema kupanga ramani ya mataratibu ya utekelezaji wa ahadi ambazo zilitolewa, kwa sababu tumeshatoka nafasi ya kutoa ahadi. Sasa kibarua sasa ni kuruka kile kiunzi ama ile hurdle ukipenda ya kutoka ku ahadi sasa kuingia katika utekelezaji, na ndio sababu wamekuja hapa ili waweze kutoa ratiba ya mwaka mzima ya utekelezaji wa ajenda hizo, kwa sababu utakumbuka kuna baadhi ya yale ambayo yalikuwa yameahidiwa ambayo yalikuwa ni ya muda mfupi, short term, kuna yale ambayo yalikuwa ni muda wa kadri, middle term, na kuna yale ambayo yalikuwa ni ya wakati mrefu, long term. Kwa hivyo yale ambayo hawa viongozi wakuu serikalini wanafanya ni kupanga ratiba ya utekelezaji wa masala haya yote. Lakini pia kumbuka Rashidi, yote haya yanahusisha pia uchumi wa kitaifa, kwa sababu utekelezaji wa miradi mbalimbali ni swala ambalo linagharimu fedha, ni swala ambalo linahitaji pesa, pesa ambazo zitakusanywa kama ushuru na vile vile pesa ambazo zitapatikana kutoka nje, iwe ziwe ni za mikopo ama uwekezaji wa vitu na baadhi na mambo mbalimbali, na vile vile pia kuwatafuta wale wawekezaji wa kigeni ili waje hapa nchini kutumia fedha zao kuwekeza ili kujenga nafasi za ajira kwa vijana na watu wengi hapa nchini, na vile vile pia kuimarisha uchumi wa kitaifa. Kwa hivyo ni mseto wa masuala ambao utakuwa unajadiliwa katika kongamano hili la siku nne. La muhimu zaidi sasa ni kutoka kwenye ahadi kuingia kwenye awamu ama safu ya utekelezaji.
Naam, shukran sana Francis Gachuri.